Katiba ya Chama cha Mapinduzi 1977 toleo la 2020, tena toleo la kipindi John Joseph Pombe Magufuli yupo. Sasa sikia, mimi sikusomei lote na kusomea tu kwenye nyongeza. Anasema hivi, ukurasa wa 151, ukurasa wa 151, nyongeza A, na kusomea tu nyongeza. Bwana apewe sifa. Na kusomea tu nini? Nyongeza. Sikia, ahadi za wanachama cha Mapinduzi, ahadi za wanachama cha Mapinduzi, si ndio? Moja, binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja. Binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja. Chama cha Mapinduzi hicho. B, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Hakuna ubaguzi, nchi yangu na watu wake wote. Twende kazi. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Hii ni ahadi ya wanachama wa CCM. Tunaendelea. Nne, rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu mwenyewe. Chama cha Mapinduzi hicho. Tunaendelea. Sita, nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Chama cha Mapinduzi hicho. Twende namba 8. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Chama cha Mapinduzi hicho. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. CCM oye! Mkiishi hiki tu, msisome Biblia, mbinguni mnaenda. Msipoenda, mkinikuta huko mnipige mawe. Hata kuapa kwa kutumia Biblia hii, mnaapa kwa kutumia Biblia hii. Biblia haina maneno mazito zaidi ya viapo vyenu wenyewe mliojipa. Ndio maana nakwambia andiko usinitishe, andiko usinitishe. Watu wameandika mazito lakini hawawezi kuyaishi. Ni kweli kabisa viongozi wa CCM wako sahihi na sisi, na sisi tuna viete, na sisi tuna matumbo kama wao, na sisi tunaishi kama wao, wake zetu ni kama wao. Nasikia wake zao wanavaa mpaka nguo ya milioni, sisi nguo za kwetu 3,500. Kuraga kuraga baba, ongeza nyingine. Tunaishi kama wao. Wake zetu wamekonda tu, wako hivi mama, wenyewe yanaenda na jimu, yanakuza nini mpaka na makalio, lakini kiapo chenyewe ni hiki hapa. CCM, tukiishi tu haya yaliyoandikwa hapa, mbinguni tunaenda. Usisome hata Biblia. Hivi umenisikia niliyoyasoma hapa? Halafu najua Bwana pesa. Mimi niwaambie wanadamu wote, wanadamu wote wa aina yoyote, mwenye cheo chochote, mwenye chama chochote, awe CCM awe Chadema, tukiacha msingi wa neno la Mungu, hakuna kitabu kitakachokuja kuleta mabadiliko. Chadema si mnapambania katiba mpya? Tunataka haki zetu, katiba mpya, katiba mpya. Wakati umeshindwa kuishi katiba ambayo Mungu mwenyewe aliacha duniani, akasema mwanadamu anapaswa aishi kwayo. Umeshindwa kuishi Biblia, unafikiri iko katiba, kiko kitabu kitakacholeta ukombozi kwenye maisha yako? Kipo, kipo. Nimekusomea mimi, nimekusomea mwongozo.
Viapo vya CCM umeona vilivyo na nguvu, wanaviishi. Lakini leo hii badala mwanadamu turudi kwenye msalaba, turudi kwenye msingi wa Mungu, tunahangaikia katiba mpya. Sikia, kwanza ni utahira. Katiba tu ya wewe na mke wako mliokula kiapo kwa mchungaji wako na mke wako, ukasema sitamsaliti, nitampenda, umeshindwa kuishi. Leo hii unalazimisha tukupe katiba mpya, utaweza kuishi?
Hawezi.
Wanachadema wangapi wanazini na wake za watu?
Wengi sana.
Eh? Wamesahau walipewa katiba na mchungaji ya kwamba sitazini, nitakuwa nao kwenye taabu na raha. Umemsahau Roma. Roma alipotekwa, mwanaharakati mpiganiaji wa haki za binadamu, anapigania chama, ameimba nyimbo nyingi za chama akionyesha na utu, mpaka kuna wimbo mmoja anasema sijui damu yangu, sijui nchi yangu, sijui sema Tanzania nchi yenye udongo wa dhambi, eh? Sijui nyimbo kama za namna nilikuwa nazisikizaga zamani. Sasa mtu mwenye utu wa namna hiyo aliyekuwa anapigania taifa, si ndio? Alipotekwa mke wake alilia na watoto wake wakalia, si ndio? Wakamtafuta asionekane. Alipotoka huko akaimba na wimbo, nakushukuru mke wangu, nilikuwa nawaza mke wangu itakuwaje, kwa sababu ameshindwa kuliishi neno la Mungu. Leo hii yuko Marekani, kaoa mwanamke mwingine, kashindwa kulinda katiba tu ya kwake na mke wake aliyekuwa anatetea, wanatetea naye pamoja. Kuna katiba itakayokuja kuleta ukombozi Afrika? Eh? Roma mwenyewe mteteaji wa haki za binadamu, mteteaji wa chama, kashindwa kumtetea mke wake, kaoa mwanamke mwingine. Mke wake analialia tu huko, kaoa lizungu huko. Nataka niwaambie hakuna kitabu kitakachoweza kuleta ukombozi duniani isipokuwa ni neno la Mungu hili. Neno la Mungu hili. Ukishindwa kuliishi hili neno, hata katiba ya namna gani hauwezi ukaishi. Huwezi ukaishi. Ndio maana mimi naambia kwamba turudini msalabani tu. Turudini msalabani tu. Unaandamana unasema tunataka haki zetu, katiba mpya, katiba mpya. Haya, neno la Mungu umeliishi wewe? Kuna katiba mpya, kuna katiba yenye haki kuliko Biblia? Mimi ningeambiwa, Samia angeniambia labda tuandike katiba, ningemwambia tuandike katiba halafu yenye maneno machache tu. Usilotenda kutendea usimtendee mwenzio, basi ishe tu. Katiba mpya tu yenye maneno hayo. Usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Kwa sababu wengi tunatenda yale tusiyopenda kutendewa. Na Biblia ndio imetoa mwongozo na mwongozo ya kwamba mwanadamu anapaswa aishi neno hili. Haupo ukombozi. Nawaambia CCM hakuna ukombozi, Chadema hakuna ukombozi, wala UDP, D, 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 P, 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 P hakuna. Hata mbele chama cha pilipili pipi. Imani tumeshindwa kuishi neno la Mungu, hakuna tutakapoishi. Waulize watu wa viongozi wanavyolia, waulize wake tu na viongozi wanavyolia. Majamaa yanazidi kama mbwa huko. Mume wangu si ulisema tu utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Kawaulize wanavyolia. Na Biblia inasema aziniye na mwanamke hana akili kabisa. Wanafikiri utaongozwa na mtu lenye akili, hata kama lina kitabu kizuri litakuongoza vizuri. Eh? Mtu limelewa litakuongoza vizuri. Tuanzie kwenye msingi wa neno la Mungu. Hata ukipewa katiba gani, katiba mpya, lakini kwa ulevi ulionao utatuangusha tu. Mimi niwaambie turudini msalabani. Hapa hakuna cha CCM, hakuna cha Chadema. Mimi sio mwana CCM, mimi sio mwana Chadema. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi